Jina langu naitwa Sharon Joseph Mashanya. Nilikuwa mgombea udiwani kata ya Mwanga Kaskazini. Sasa hivi mimi ndo diwani, nimechukua ushindi, tena ushindi wa kishindo kabisa. Na mwenyewe mpaka imefika hatua amekubali, amesema kweli nimeshindwa. Kwa hiyo wanawake tunaweza, watu wasitubeze, tukiamua sisi tunaweza vizuri sana. Kwanza wanawake wasiogope kugombea. Wanawake wana uwezo wa kujenga na wanawake ndio wana uwezo wa kubomoa. Kwa hiyo wanawake wajiamini, wawe na amani, wajiamini wanaweza, kama mimi nilivyojiamini. Na sasa nimemuoa Baba Levo. Alikuwa anasema yeye ni kidume wa kata ya Mwanga Kaskazini, lakini mimi nimemuoa tena kwa kishindo kikubwa na kwa kura nyingi sana za kutosha. Mwanzo haikuniogopesha kwa sababu kwanza nilikuwa najiamini na nilikuwa naamini kwamba mimi nitamuoa. Mama akiamua, akiwa mjasiri, yeye ndo anaweza kumuoa Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo mimi hakunisumbua, nilikuwa najua kabisa kwamba nakwenda kupigana vita vizuri na wananchi wataelewa, kwa sababu wanamtaka kiongozi ambaye ni bora. Kwa hiyo wananchi walielewa kwamba sisi tunataka kiongozi ambaye ni bora na uwezo wa kuipigania kata yetu na kuleta maendeleo. Kwanza kata ya Mwanga Kaskazini ilitelekezwa, ilikuwa na mbunge aliyekuwepo ambaye ni Zitto, lakini ilitelekezwa, yani inajulikana kama kata yenye makorongo mengi kuliko kata zote. Kwa hiyo ukiangalia, mimi nilibebwa na yale ambayo hayakufanywa maeneo yale yalinisibu kama matatizo ya eneo lile. Kwa hiyo nikayabeba kama mama, nikasema mama, mimi ndo mwenye uchungu, mama huwa na uchungu na watoto wake. Mimi nikaibeba kama Mwanga Kaskazini, nikasema nitakwenda kuipigania, na mpaka sasa hivi nimechukua ushindi mkubwa sana.
Okay, labda neno kwa wananchi wako sasa ambao unatarajia kwenda kuwatumikia, una neno gani labda kuzungumza?
Wananchi, kwanza nataka niwahakikishie, mimi naenda kutatua matatizo yaliyopo kwenye kata ya Mwanga Kaskazini, na kama vile ambavyo rais wetu anafanya makubwa, na sisi tunaomba kabisa miradi mingi ielekezwe kwenye kata zetu tuweze kufanya mambo makubwa, ili wananchi wawe na imani na chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu kimetoa ushindi mkubwa sana na wananchi wamekiamini. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao tunatangulia tuna imani kwamba tutafanya vizuri na wananchi watatuelewa na tutaleta maendeleo ambayo ndio matarajio ya wananchi wetu.